Usisahau kugusa neno subscribe lilopo chini ya video yetu ili kuweza kupata habari zaidi na matukio zile za afya pamoja na michezo na burudani. Na hii leo katika mkutano mkuu wa klabu ya Yanga kulikuwa na mambo mbalimbali ya muhimu ambayo yametangazwa na ni makubwa haswa kwa upande wa maboresho ya kikosi, lakini pia na ustawi wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Katika mambo hayo makubwa ambayo yametangazwa hii leo ni pamoja na lile la kocha mkuu ambalo ni kubwa sana la Miguel Angel Gamondi ambaye tayari huyo ameshatangazwa na atakuwa kocha mkuu wa kikosi hicho akikinoa mabingwa hao katika msimu ujao katika mashindano mbalimbali. Ukiachana na hilo ambalo ni kubwa pia, lakini kubwa zaidi ni kwamba klabu ya Yanga pia hii leo wameonyesha wazi na wameweka wazi project yao ya kujenga uwanja wao katika mitaa yao ya Jangwani, na katika kiwanja hicho ni muonekano wake tu ni huu hapa ambao unaweza kuona muonekano wa uwanja wa klabu ya Yanga ambao unatarajia kujengwa katika makao makuu ya klabu hiyo, yani Jangwani, kwenye eneo la uwanja wa Kaunda, ukitarajiwa kubeba kwa makadirio mashabiki 15,000 hadi 18,000. Unaweza ukauona hapa katika muonekano wa uwanja huu ambao unatarajiwa kujengwa katika kipindi cha uongozi huu wa Engineer Hersi katika msimu ujao, ambayo tayari projekti hii ipo mezani na tayari wameshapata eneo la kutosha, hivyo tayari uwanja huo utakuwa mbioni kuanza kujengwa wakati wote kuanzia sasa. Tegemea kuiona klabu ya Yanga ikikamilisha ujenzi wa uwanja huo na tayari kutumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani na kufanya mazoezi kama klabu kubwa na hadhi ya klabu hiyo ilivyo inapaswa kuwa na uwanja. Hivyo katika uongozi huu malengo makuu ni pamoja na ujenzi wa uwanja. Hivyo endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi. Subscribe kisha weka alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu kwa wakati, zile za afya pamoja na michezo. Za afya zipo nyingi ambazo tayari tumeshaziposti.